Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Bwana, miongoni mwa watu ambao walikuwa mstari wa mbele sana kwenye kuhamasisha hili jambo ni wewe. Pasi na shaka kuna matarajio ulikuwa unayataka. Je, yamefanikiwa kwa kiasi gani au kuna mahali bado uliona pamepelea?
Shughuli ni watu, mimi nimependa watu kuwepo kwenye tukio hili. Full stop, kwa sababu mkiandaa jambo na watu wasipokuja mmefeli. Tuliandaa jambo, watu wamekuja, ni mafanikio. Kwa hiyo naamini pengine wakati mwingine msimu wa pili watu wanatakiwa kuwa zaidi ya hawa. Ndio kukua, growth yenyewe ya tamasha litakuwa kubwa, lakini kusema ule kweli kwa muda tuliokuwa nao watu tumefanya media tour za Dar es Salaam wakati tukio linafanyika Mwanza. Pengine ukifikiria watu wa Dar es Salaam walienjoy zaidi kujua kinachofanyika kuliko ni wa Mwanza, lakini wa Mwanza wamekuwa wengi. Kwa hiyo kwangu mimi imekuwa ni sehemu ya mafanikio, na naamini wiki hii tutakuwa na kikao pia na watu waliokuwa wameandaa, na mimi nikiwa sehemu ya kamati ile, tutashauriana nini cha kufanya kwa ajili ya msimu ujao.
Msimu ujao tutarajie kuona mabadiliko kwenye baadhi ya maeneo, si ndio? Kwa maana hiyo kuna mahali ambako mmeona pana changamoto. Je, kwa haraka haraka, kwa jinsi ambavyo uliona, ni eneo gani ambalo lilikuwa na changamoto?
No, ni ngumu sana kusema direct kwa sababu pia kamati inajumuisha watu wengi. Peke yangu naweza nisione au nikaona, lakini tunahitaji majumuisho ya watu walichokiona kwa wingi. Lakini kusema kweli watu wanahitaji kuwa na matukio mfululizo. Nimetoka kusema Jumatatu tunafanya kitu fulani, Jumanne tunafanya kitu fulani, hivyo hivyo wiki nzima, afu tunakuwa na kilele cha maadhimisho yenyewe. Inapendeza kwa sababu mnagusa jamii ya wana Mwanza, watakuja baada ya kuwagusa watakuja kuangalia. Hivi kitu kikichezwa mara moja, wakati mwingine watu wanakuja na kuondoka, wanaweza wasielewe, lakini to me nadhani hilo ndo nimeona kama ni changamoto, sio changamoto, lakini kama pungufu ambalo likifanyiwa kazi katika msimu wa pili inaweza kaa vizuri. Mengine ni madogo madogo ambayo yanaweza katokea hata mkiendesha mashindano ama tukio kama hili hata kwa miaka 10. Lakini so far watu wanapojitokeza kwenye tukio basi mnaonekana dhahiri watu wameitika na wamewasikia.
Sasa kwenye ulimwengu wa soka sasa tumeona kumekuwa na matukio haya, tumewape tabasamu, limekuwepo hili na mikoa mbalimbali. Ni kwa namna gani inaongeza umoja na ushikamano kwa wachezaji?
Unaongeza kwa sababu leo wachezaji waliokuja hapa walikuwa wanapaswa wakina Max wangerudi makwao, lakini wamekuja kushirikiana na wenzao, umoja, lakini pia kuonesha mshikamano. Hawa wachezaji sidhani kama wamelipwa, nilikuwa naongea nao, wamekuja kujitoa tu kwa ajili ya kucheza mechi. Kwa hiyo ni mshikamano, lakini nadhani waendelee kwenye matamasha yapangiliwe ratiba rasmi ili kuwapa fursa wachezaji wakati mwingine kupata nafasi ya kupumzika kwa ajili ya msimu mpya na pre-season na club zao. Otherwise haya matukio ni mazuri, yanaunganisha watu, lakini umeona dhamira ya matukio haya ni kugusa jamii ya maeneo husika. Kwa kwangu mimi watu tabasamu inagusa Morogoro, leo tuna Mwanza, nimeona Mbeya pia, ni jambo kubwa ambalo kwa watu wote kwa umoja wao ina msaada mkubwa sana.
Bwana, mimi nikupe pongezi, jambo limefana na kwa kweli ulichotuahidi wakati tuko Dar kimetimia. Hongera sana.
Na ninyi tuwashukuru wote ambao mmetoka Dar, safari ni mbali tena kama barabara zaidi ya kilomita 1000 mmekuja. Tuendelee kupush, tupush waandishi, kazi yetu ni kupush ili watu waone kazi hizi. At the end of the day tunaweza tukafanikiwa mbeleni. Asanteni sana.
Asante sana.
Shukrani. Sisi tuko sasa mzee.
Hapo sawa. Poa poa.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.